Kuna historia moja niliisoma katika Biblia na nikaitafakari na nikajikuta naitafakari kwa mapana sana. Unajua, kuna mtu mmoja katika Biblia ambaye alikuwa ni kipofu, alafu ndiyo yule ambaye Yesu alienda akatema mate chini, akatengeneza tope, akampaka katika macho yake, alafu hakuishia kumpaka, akamwambia nenda katika birika la Siloamu ukajioshe. Nilipofika hapo nikatafakari kwamba kwa hiyo huyu mtu alitembea na matope usoni mwake. Kwa kuna watu walikuwa wanajua exactly kabisa kwamba huyu mtu ni kipofu, alafu leo sio tu tunamuona yuko na upofu, bali tunamuona na matope machoni pake. Yaani ni hivi, wanajua exactly kwamba unaumwa, alafu wanapokea taarifa kwamba umepelekwa ICU. Watu ambao hawajui kwa nini upo ICU, ni rahisi kusema kwamba mwisho wake umekaribia, hawezi akainuka tena. Wanajua kabisa biashara ilikuwa inakupa shida, lakini saizi ndo wamepokea kabisa taarifa kwamba amefunga na biashara yenyewe, ila hawajui kwamba pamoja na kwamba nimefunga biashara, kuna instruction ambayo Mungu amenipa kupitia kufunga kwangu hiyo biashara. Let me go even more deeper. Huyu jamaa anaenda Siloamu, watu ambao wamemuona na matope, trust me, lazima walimdhihaki, lazima walimcheka kwamba hajaishia kuwa kipofu tu, saizi ana matope kabisa. Huyu jamaa ashawehuka, ashakuwa chizi, ila hawajui ni nani aliyempaka hayo matope, hawajui ni instruction gani amepewa baada ya kupakwa hayo matope. Shida inayotukosti tukiwa kama wanadamu, many times tunasikiliza maneno ya watu wengine pale tunapokuwa katika hali ya kupakwa matope. So ni rahisi kudhania kwamba aliyenipaka matope ni shetani, lakini kumbe kuna matope mengine ni ya utukufu, ni Mungu mwenyewe amekupaka, ila kwa sababu haujakaa kusikiliza instruction ni Siloamu gani anayokuongoza wewe uende ukaoshwe ili macho yako yaweze kuona. Ni kweli umefunga biashara, ni kweli uko chini kabisa, ni kweli ulikuwa unaumwa, uko ICU, lakini Mungu anataka kukuambia kwamba mwanangu, pamoja na kwamba umeenda ICU, nataka nikuonyeshe kwamba akili za madaktari zinaweza zikafeli, lakini mimi Mungu nina uwezo wa kukutoa huko. It is true, umeanguka mpaka chini na hakuna wa kukusapoti, na nimeruhusu aibu yako ionekane na kila mtu. Lakini unajua kwa nini nimeruhusu ionekane na kila mtu? Kwa sababu nataka nikikuinua mtoto wangu upite kifua mbele mbele ya hao hao watu ambao wanakucheka, mtoto wangu. So sijaruhusu uchekwe na hao watu kwa bahati mbaya, nimeruhusu uchekwe ili kesho ukipita na utukufu waseme, si ni huyu jana alipita na matope. Jamaa anafika Siloamu, anaosha macho yake. Biblia inasema aliporudi, wale waliokuwa karibu yake wakaanza kusema, si ni huyu ndo alikuwa kipofu? Manake amerudi anaona. Si ni huyu ndo alipita na matope? Imekuwaje anashangilia? Si ni huyu ndo biashara yake ilikufa mpaka chini? Imekuwaje ameinuka tena? Si ni huyu ndo familia yake ilimtenga? Imekuwaje amefika hapa alipofika? Si ni huyu ndiye ambaye tulimkatiaga tamaa tukasema hawezi kufika popote? Imekuwaje amefika hapa alipofika? Hear me, child of God. Katika hiyo hali ambayo uko chini, jifunze kusikiliza maelekezo ya Mungu. Katika hiyo hali ya aibu, katika hiyo hali ya fedhea, katika hiyo hali ya matope, jifunze kusikiliza sauti ya Mungu, jifunze kusikiliza instruction yake, kwa sababu kwenye hayo matope kuna kuambiwa nenda Siloamu, lakini ukisikiliza watu wanaongea nini, utashindwa kusikia Siloamu ambayo Mungu anakuongoza wewe uende. Na huko ambako Mungu anakuongoza uende ukanawe hayo matope, ndipo kupo kuona kwako, ndiko ziko baraka zako. I am praying for you. Mungu akakupe neema ya kumsikiliza. Mungu akakupe neema ya kumsikiliza yeye hata katika kipindi cha nyakati ngumu. In the name of Jesus.